Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Leo tutakuwa na taarifa kubwa mbili. Moja, tutakuwa na taarifa hii ambayo injinia wa TARURA amekushaieleza kuhusiana na kupata taarifa za hii miradi ya DMDP2 ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wenzetu atawasilisha vizuri lini hasa tunategemea kuianza na kwa barabara zipi au ni miradi gani ambayo itakuwa covered. Lakini jambo la pili, mtakumbuka kwamba tumekuwa pia na mvua kubwa sana pia za El Nino ambazo zimenyesha karibu sasa huu mwezi wa tatu tangu mwezi wa 10 zilivyoanza kunyesha. Kwa hiyo kipengele cha pili tutapata pia uwasilishaji wa taarifa kidogo kuhusiana na baadhi ya barabara ambazo zimeharibiwa na mvua na nini hasa mipango ya serikali katika kuhakikisha kwamba barabara hizo zinarejeshwa haraka ili wananchi waweze kuzipita vizuri. Kuna baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni maeneo ya kimkakati ya uwekezaji ambayo barabara zikibaki kama zilivyo, maana yake magari yatabomoka au yataharibika na production kwenye industries au kwenye maeneo hayo itashuka. Kwa pia tulimwambia engineer wa TARURA hapa Kinga kwamba afanye uwasilishaji sasa wa zile barabara ambazo tunaona kabisa zimeharibiwa kidogo na mvua na nini sasa mpango wa serikali katika kuhakikisha tunaziba hilo gap kwa haraka, ili pia kukipa nafasi Chama cha Mapinduzi kuweza kuwaeleza wananchi wake kuhusu jitihada za serikali ambayo ninyi ndio mnasimamia serikali yetu. Lakini jambo la tatu, mwezi huu wa kwanza, jambo ambalo tunakimbia nalo sana ni kuhakikisha wanafunzi wote ambao wamechaguliwa kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza, basi wanapata maeneo yao ya kukaa. Jana kama mliona Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya shule ilirushwa kwamba wanafunzi wanakaa chini. Katibu tawala alifika kwenye shule hiyo na kugundua kwamba kuna wanafunzi 1700 karibu na 50 kwenye shule hiyo, na form 1 na form 2 peke yao, au darasa la kwanza na darasa la pili peke yao, hasa la tatu darasa la nne peke yao, wanafika karibu 400, yani madarasa mawili tu. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba halmashauri ya wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya ndugu yangu mkuu wa wilaya pamoja na mstahiki meya ambaye yuko safari, tayari wamekwisha fanya utengenezaji wa madawati mengi, na kwenye shule hiyo yatakwenda madawati 100, kwa sababu madawati ambayo yanakosekana kabisa kwenye shule hiyo ni madawati kama 100 kama na 30. Lakini katika mkoa mzima kuna madawati mengi ambayo ni zaidi ya 7,000 ambayo yapo yanachongwa sasa na wakandarasi, na ambayo tunaamini mara baada ya miezi hii mitatu ya awali ya kuchukua wanafunzi, pengine jambo hilo linaweza kuwa limepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwango cha wanafunzi kuingia mashuleni kimekuwa ni kikubwa kwa sababu ya sera ya Chama cha Mapinduzi ya elimu bure, elimu bila ada. Kwa hiyo pia tunakimbizana wanafunzi kuingia, lakini zaidi pia kuhakikisha kwamba tuna facilitate miundombinu na hasa madarasa na vitu vinginevyo ili kuhakikisha kwamba inakidhi haja za wanafunzi wetu.
Awamu ya pili inaenda kufanya zaidi ya kile ambacho kimefanyika katika awamu ya kwanza. Tuna zaidi ya kilomita 250 ambazo zitaenda kuboreshwa Dar es Salaam, na sasa hivi tunaanza na awamu ya kwanza kwa zile barabara ambazo hazina changamoto, kwa maana ya kwamba ya fidia au mafuriko, lakini tutakuja awamu ya pili ambayo tutaanza kutangaza nayo Julai. Hii ya kwanza tunatangaza mwezi wa pili, ila mwezi Juni tutatangaza awamu ya pili kwa barabara zote za Dar es Salaam ili kukamilisha kilomita 250. Kwa hiyo kimsingi barabara za Dar es Salaam zitaboreka na zitaweza kuwasaidia wananchi kwa ajili ya kuweza kupita kwenye barabara ambazo ni bora. Kwa wilaya tuna barabara kama za Nakalekwa, Bwawani kwa upande wa Kinondoni, kuna Mivumoni upande wa Kinondoni, tuna Tegeta Silver na inaenda kujengwa, lakini kwa Ubungo kuna barabara ya Msumi inaenda kuboreshwa. Kwa upande wa Temeke kuna barabara zilizoko Uwanja wa Taifa na maeneo ya Kurasini, lakini kuna barabara za Toa Ngoma nazo zitaenda kuboreshwa. Kwa Kigamboni tuna barabara za pale Feri zitaenda kuboreshwa, lakini kuna maeneo ya Geza Ulole kuna barabara zitaenda kuboreshwa. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo tunaenda ku cover.
Gharama ya mradi wa Msimba, mradi wa DMDP awamu ya pili haufanyi barabara peke yake. Una vitu vingi ambavyo inaenda kufanya, barabara ikiwa ni component moja tu, lakini itaenda kuboresha mifereji ya maji ya mvua, itaenda kuboresha miundombinu ya umma kama vile masoko na mabasi stand. Kwa gharama kwa ujumla inakadiriwa kuwa dola za Kimarekani 438, ambapo kati ya hizo 385 ni mkopo kutoka Benki ya Dunia, na milioni 53 hizo ni fedha ya ruzuku kutoka serikali ya Uholanzi, ambayo kimsingi hii ya Uholanzi itaenda kusaidia eneo la taka ngumu, la usimamizi wa taka ngumu kwa Dar es Salaam, ambapo tutaenda kuboresha miundombinu ya madampo ambayo yapo sasa hivi, lakini vile vile na kuangalia namna bora ya kuweza kusafirisha hizi taka kufika kwenye hayo madampo ya kisasa ambayo yatajengwa.
Tayari tumekwisha kukamilisha hatua ya usanifu wa hizo barabara zile zitakazo kwenda kuanza kwa awamu ya kwanza ambazo tunatarajia mwezi wa pili tunaweza tukazitangaza hizo zabuni, lakini kuanzia mwezi wa 4 wa 5 ili wakandarasi wawepo maeneo ya kazi kuendelea na ujenzi. Na eneo jingine ambalo tumeweza kuwapa taarifa ni eneo la bonde la mto Msimbazi. Hatua mbalimbali ambazo tumeweza kuzielezea pale, ambapo hatua kubwa ambayo imekwisha kufikiwa ni ya ulipaji wa fidia, ambalo kwa ile awamu ya kwanza watu wamekwisha kulipwa fidia zao, lakini awamu inayofuata ni ile ya ujenzi wa daraja ambalo litatekelezwa kupitia wenzetu wa TANROADS, ambalo tayari zabuni yake ya daraja imekwisha kutangazwa, ambapo tunatarajia sasa hivi wako wanafanya tathmini. Tunatarajia kati ya mwezi wa 3 na wenyewe wa 4 wakandarasi kuwepo barabarani kuanza ujenzi wa ile daraja letu.